Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, mimi ni Dorisi Maliyaga na hapa tuko katika uwanja wa Majimaji ambapo kutapigwa mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC, mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho. Na pembeni yangu tuna msemaji au afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo, atatueleza maandalizi ya mchezo wa kesho. Huyu hapa.
Maandalizi ya mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho la Azam kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Maandalizi yote yanakwenda vizuri kabisa. Kwa upande wa shirikisho, maandalizi ambayo yanahitajika basi kwa asilimia zote yako sawa, ni kuelekea tu kwenye mchezo wenyewe, na kuna taratibu mbalimbali ambazo tumeziweka kwa maana ya TFF kushirikiana na FA mkoa, lakini pamoja na wadau wengine kwa mashirikiano kuhakikisha kwamba mchezo unakwenda vizuri. Na unaona kwamba kwa upande wa mageti yatafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi ambako itaruhusu watazamaji kuweza kuanza kuingia. Lakini pia mfumo ambao unatumika kwenye tiketi ni mfumo wa N-card ambako mauzo yanaendelea na mpaka kesho pia yataendelea kufanyika endapo idadi ile itakuwa haijatimia, lakini ikitimia idadi maanake ni kwamba basi mauzo yataweza kufungwa. Na unaona kwa siku ya jana mauzo yalikesha kwa maana ya wauzaji walifanya mkesha kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kununua kwa wakati wote, na huo na hicho ndicho ambacho kimeonekana kwamba kuwapa nafasi waweze kuendelea kununua tiketi wakati ambako kabla ya mchezo husika. Lakini masuala ya ulinzi na usalama pia tumeweza kuyazungumza, ni namna gani ya mambo mengine, taratibu mbalimbali za uwanjani pia tumezungumza, mageti ambayo yatatumika. Kwa hivyo kila kitu tuseme kwamba kiko sawa kabisa, na eneo la VVIP lenyewe tiketi haziuzwi. Eneo la VVIP lenyewe linaruhusu mwaliko. Kwa hivyo kwa wale wote ambao ni VVIP basi kutakuwa na mwaliko kwa sababu ni eneo dogo la watu wasiozidi 30. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo linahitaji namna yake ya kuweza kudili nalo. Kwa hivyo hayo maeneo yote yameweza kutazamwa. Maandalizi mengine yote, timu pia leo tulikuwa tuna mkutano na waandishi wa habari umefanyika kwa makocha wa timu zote mbili pamoja na makapteni, lakini pia leo saa 1 usiku tutakuwa na mkutano wa mchezo kwa maana wa kiufundi. Kwa hivyo utaona kwamba kila kitu kiukweli kinakwenda katika hali ile ambavyo kwa namna ambavyo tunaitaka.